Dada,
Abe.
kumbe nyinyi mlikaa mkajadili sana kuhusu mgonjwa.
Ndio.
Ndio nafikia hatua ya kusema kama anakufa afe. Mpakashi yule ni ndugu yetu.
Ni kweli ndugu yetu. Kama kuchanga sisi tumechanga sana. Tumechanga michango, yani michango mingi ili kutaka kumuokoa, lakini imeshindikana.
Dada, huwezi ukakata tamaa kirahisi hivyo.
Abe. Milioni 5 kaka.
Hiyo pesa tunashindwa kuchanga, una vikoba. Mpakashi, bado una nguvu.
Unasemaje? Swala la nguvu na kutoa pesa ni vitu viwili tofauti. Hebu angalia hali ya maisha yetu. Alafu wewe kirahisi rahisi milioni 5. Siko tayari.
Hatuwezi tukakata tamaa kirahisi hivyo.
Na nani? Sema siwezi kukata tamaa kirahisi hivyo. Ndio mimi nimeshakata tamaa. Labda dada yangu.
Dada,
Abe.
kweli unaweza ukakubali kukata tamaa kirahisi hivyo ndugu yako?
Tumeshakata tamaa tayari. Kwa kuwa hatuna pesa.
Mimi naona nyewe wa kwenu moja.
Ni kweli tumechanga sana, tumefanya kazi nyingi sana kwa ajili ya kumuuguza huyo mgonjwa. Alafu wewe sasa hizi unakuja tena unasema kwamba bado tuendelee kuchanga. Na huko unakosema kwenye mikoba. Mimi siwezi kwenda kuchukua tena hela yangu kwenye vikoba eti kwa ajili ya kuuguza.
Dada, mdogo wako yule.
Ndio nakwambia hivyo. Ni kweli mdogo wangu, na wewe pambana.
Dada, mimi nafikiri kikao kimeshaisha. Niwatakia asubuhi njema.
Haya, asante.
Usisahau kumsalimia mgonjwa.
Haya, asante. Na mimi ndugu yangu sasa hivi tumechoka. Na wewe pambana kama unapambana.
Kama chakula chapa natakiwa ule. Mama kula.
Mwanangu sisikii.
Mama, kula hata kidogo. Sasa usipokula hali yako itaboreka vipi? Mama, basi jitahidi hata kula ili upate nguvu.
Hapana mwanangu, kinatosha.
Mama, kwani mjomba alikupatia eti ile pesa?
Hapana mwanangu, nahisi mjomba wako hana pesa. Angekuwa na pesa angekuwa ameshatupatia. Labda uende ukamjaribu.
Basi mama, kula kidogo ili niende kwa mjomba.
Hapana mwanangu Moses, chakula kimetosha.
Mama, kuwa najitahidi kula.
Hata usihangaike mwanangu Alex, inatosha.
Mama, kula basi hata kidogo.
Shoga, lililotoka limeingia sasa. Haya, niambie.
Safi, shoga yangu, habari za hapa?
Salama na kuona shoga.
Yaani shoga yangu, nimeona kimya. Maana toka uagize ule mzigo. Nimeona kimya, nimeamua nikufuata hapa kwako, nikuulize ule mzigo vipi? Mimi mwenzio nishaagiza mzigo muda.
Shoga yangu, ule mzigo sio kwamba siagizi. Katika wanaume wajinga, mume wangu ni mjinga tena aliyepitiliza.
Tena.
Ile pesa ambayo tuliweka ni mtaji wa kufanyia biashara, leo hii anataka tena tuitoe tumpatie dadake ili akaugulie tena. Ndugu yangu mimi nimemwambiaje pesa sitoi? Nimemwambia pesa haitoki.
Sasa hapo shoga yangu, nikupe pole. Usipotumia akili maisha mjini hapo utafeli.
Na ndio maana nimesema mimi siwezi nikaa natoa tu pesa. Kwa sababu gani? Kama kutoa msaada tumetoa zaidi ya mara 6. Ameugua mpaka sasa hivi ni maiti yule. Bado tu kumzika. Jeneza tu lenyewe linamuhusu. Shoga yangu, mimi nimemwambia bora afe. Sitoi pesa.
Shangazi.
Nashukuru kwa kumwombea mama yangu mauti. Nashukuru kwa kumwombea mama yangu afe. Shangazi, kipindi cha nyuma ulionekana mwema sana. Na ulionekana una nia na mama ili apone.
Kwani nimeongea nini hapa jamani?
Sikuwahi kufikiria kuwa na wewe ulikuwa unamlamba tu mama kisogo. Leo hii unakaa vibarazani unamsema mama yangu.
Kwani mimi sijauguza?
Sawa, ninashukuru mjomba limemkuta.
Mjomba wako hayupo, ametoka.
Moses.
Na mjomba.
Vipi mjomba?
Safi, shikamoo mjomba.
Marhaba, salama huko ulikotoka?
Salama kabisa.
Za saizi jamani.
Salama baba Jose, pole na kazi.
Asante.
Mjomba, tunaweza sijui tukaongea hapo nje.
Ah,
Haina shida mjomba.
shangazi, siongelee tu hapa hapa. Mwenyewe mwana familia.
Mke wangu wewe una mgeni. Acha nimsikilize mara moja.
Aya.
Vipi mjomba?
Safi mjomba. Mjomba, nilikuwa nimekuja kuangalia ile pesa aliyokuazima mama. Naona hali ya mama inazidi kuwa mbaya sana.
Mjomba, mama yako mimi ni dada yangu, ni ndugu yangu, sijakuachia peke yako. Mjomba, bado nahangaika nihakikishe namsaidia mama yako. Ondoa shaka mjomba, kwenye hilo tuko pamoja.
Sawa.
Mimi nahangaika nimsaidie dada yangu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Haya mjomba, mimi naenda.
Haya mjomba, msalimie mama.